Mabibi na mabwana, nisimpotezee mkuu muda. Hawa ni washindi, Mheshimiwa Rais, waliolipa kiwango kikubwa cha kodi Tanzania bara na visiwani. Utakumbuka mikoa yetu ni 33 ya kikodi. Tulitoa 26 ama 28, tunamalizia wale waliobakia. Kwa hiyo hawa ni kutoka kanda za kikodi. Naomba nianze kutoka kanda ya Mashariki. Mshindi ni Dar es Salaam, mkoa wa kodi Ilala. Wanaitwa Choplife Gaming Limited. Tuwapigie makofi, naomba mjongee. Na nitawaita wote kutoka kanda ya nyanda za juu kusini. Mshindi ni mkoa wa Songwe. Wao wanaitwa Rinan Mining Investment Tanzania Limited. Naomba mjongee na msimame hapo mpate maelekezo kidogo kabla hamjapanda jukwani. Natangulia kuwataja Tata Projects Limited kutoka kanda ya Ziwa. Mshindi ni mkoa wa Mwanza. Tata Projects Limited mnawakilisha kikanda. Kutoka kanda ya Kaskazini, mshindi ni mkoa wa Manyara. Mnaitwa Glitter Gems Limited. Naomba mjongee tafadhali. Na kutoka kanda ya Kati, mshindi ni mkoa wa Tabora, Taur Tanzania Limited. Nasikia makofi huko kutoka kwa wawakilishi. Na kutoka visiwani Zanzibar, mshindi kwa Unguja ni The People's Bank of Zanzibar Limited. Naomba tafadhali mjipange. Sasa nawakaribisha Choplife Gaming Limited. Karibuni jukwani tafadhali, mpongezwe na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuwapige makofi Choplife Gaming Limited wanapokuja mbele, na nitakuomba tafadhali tutumie salamu yetu ya heshima ya Kiafrika. Naomba uiname na upokee tuzo. Asante. Hivyo ndivyo tunavyofanya kwa wengine wote. Tuwapige makofi kutoka kanda ya Mashariki, mshindi wa Dar es Salaam, mkoa wa kodi Ilala, Choplife Gaming Limited. Na wanapanda ngazi hivi sasa Rinan Mining Investment Tanzania Limited, mshindi wa mkoa wa Songwe, kanda za nyanda za juu kusini. Naomba mpande jukwani tafadhali, wakati Choplife mnatokea kwa upande wangu baada ya kupata picha. Karibu. Asante Choplife, karibu sana. Rinan Mining Investment Tanzania Limited. Naomba tuwapigie makofi. Salamu yetu ni ile ile ya kushusha kichwa. Asante. Naomba tuwaruhusu Tata Projects Limited, mshindi kutoka mkoa wa Mwanza. Kanda ni kanda ya Ziwa. Karibuni mbele Tata Projects Limited. Naomba niwakaribishe mshindi wa mkoa wa Manyara, Glitter Gems Limited, kanda ya Kaskazini. Glitter Gems Limited. Tour Tanzania mpo? Tower Tanzania Limited, mkoa wa Tabora, kanda ya Kati. Naomba mpande ngazi taratibu niwaone. Tower Tanzania Limited. Yes, wanakuja mbele. Tuwapigie makofi nao tafadhali. Tower inaandikwa Taur. Naweza nikawa nakosea matamshi, lakini ni Tower, Taur. Kutoka Tabora, kanda ya Kati. Na tunaomba The People's Bank of Zanzibar, PBZ, tafadhali sana mwakilishi, naomba ujongee mshindi kutoka Unguja visiwani Zanzibar. Karibuni sana. Mheshimiwa Rais, wakati PBZ wanakuja jukwani, naomba nitoe maelezo kuhusiana na tuzo zinazofuata. Hizi ni tuzo kwa walipa kodi wadogo waliofanya kitu cha kipekee katika kusaidia na kurahisisha ukusanyaji wa mapato kwa mwaka wa fedha 2023/24.
Naomba nianze kuwatangaza na wajongee pale tafadhali. Wa kwanza kabisa tumpigie makofi mengi sana kutoka Mtwara, Jumbe Abdurrahman Bakari. Naomba uje mbele tafadhali kwa makofi yetu na nielezee sifa zako, na upande jukwani moja kwa moja kwa salamu yetu kama ulivyoona wengine, na upokee tuzo yako. Huyu Mheshimiwa Rais ni mlipa kodi mdogo mwenye ushirikiano mzuri na Mamlaka ya Mapato mkoa wa Mtwara. Vile vile ni mhamasishaji mzuri wa masuala mbalimbali yanayohusu kodi, ikiwemo uhamasishaji wa matumizi sahihi ya mashine za elektroniki EFD na ulipaji wa kodi kwa wakati. Jumbe Bakari, karibu mbele, utambulike tafadhali, kutoka Mtwara. Jumbe, sifa zako na heshima yako kwa kweli usiku wa leo ni kuu. Wakati huo naomba nikukaribishe kutoka Njombe, Bwana Sifaeli Paskali Msigala. Tumpige makofi kwa jina tu kwanza. Naomba ufuatilie salamu ambayo inatolewa na upokeaji wa tuzo. Huyu ni mlipa kodi mdogo mwenye ushirikiano mzuri na Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Njombe. Amekuwa kiungo wa utatuzi wa migogoro baina ya wafanyabiashara na mamlaka, lakini pia ni balozi mzuri katika uhamasishaji wa matumizi ya mashine ya kielektroniki EFD. Sifaeli Pascal Mgala, uko wapi Sifaeli? Sifaeli, njoo ukiwa unakwenda ule mwendo tunaoita hima, tafadhali. Tumpige makofi ndugu Sifaeli. Naomba nimtambulishe kwenu kutoka mkoa wa kodi Kariakoo, wakati ndugu Sifaeli anapanda jukwani. Kwanza nianze kukuelezea kwamba huyu ni mlipa kodi mdogo kutoka mkoa wa kodi Kariakoo ambaye amekuwa mlipa kodi anayelipa kodi zake kwa wakati na kuwa na ushirikiano mzuri na Mamlaka ya Mapato Kariakoo. Jamani, tunawafahamu wafanyabiashara wa Kariakoo. Sasa huyu ndio kinara wenu, anaitwa Faisal Haji Abdul Salta. Faisal Haji Abdul Salta, umetambuliwa usiku wa leo. Hongera sana na karibu mbele tafadhali kwa makofi yetu. Wana Kariakoo mpo? Wasimamizi wa Kariakoo mpo? Wa TRA? Simameni basi mpigeni makofi kutoka hapo hapo mlipo. Ulipaji kodi kwa wakati, ushirikiano mzuri na Mamlaka ya Mapato Kariakoo. Karibu sana ndugu Faisal Haji Abdul Salta. Kariakoo iko moto. Kariakoo mambo yanakwenda. Kariakoo kunaeleweka. Si ndio? Safi kabisa. Mabibi na mabwana, Mheshimiwa Rais, tuzo inayofuata ni ya kipekee kweli. Tumpigie makofi huyu ndugu kwanza, niwape maelezo yake. Bwana John Lazaro Malole kutoka Tegeta. Naomba Bwana Malole songa mbele. Na wana TRA ndani ya ukumbi naomba msimame mumpigie makofi Bwana Malole. Mheshimiwa Rais, huyu ni Msamaria mwema, ni shujaa, ni jasiri aliyesaidia kuwaokoa na kuwapeleka hospitali watumishi wa Mamlaka ya Mapato. Bado makofi sijasikia. Hao walioshambuliwa kwa taarifa mlizozipokea katika eneo la Tegeta wakati wakitimiza wajibu wao. Mpigieni makofi Bwana John Lazaro Malole. Na kamziki ketu tafadhali kimuinue zaidi. Mungu akubariki Msamaria mwema, jasiri. Asante kwa kuwathamini watumishi walio katika majukumu yao. Na pamoja na tuzo hii, jasiri anazawadiwa kwa moyo mkuu kutoka kwa kamishna mkuu shilingi taslim za Kitanzania milioni 5. Tumpigie makofi mengi sana. Sikukuona umekuja na begi. Hongera sana, tumpige makofi kwa mara nyingine tena. Mheshimiwa Rais, naomba niendelee. Tunakwenda kwa washindi wa jumla sasa. Hawa ni walipa kodi ama mlipa kodi wa hiari zaidi wa kampuni na mwenye kiasi kikubwa cha mchango wa mapato katika mwaka wa fedha 23/24. Mshindi huyu amekuwa bora kwa kulinganishwa katika sekta mbalimbali za kiuchumi.
Na mshindi huyo wa jumla NMB Bank PLC. Tuwapigie makofi mengi sana wanapokuja jukwani. Makofi kwao NMB kwa mara nyingine tena, NMB Bank PLC. Pongezi nyingi sana kwa NMB Bank PLC, mshindi wa jumla usiku wa leo kitaasisi. Najua ndio. Mheshimiwa Rais, hii tuzo ndio ya mwisho usiku wa leo, ni ya heshima sana. Hii ni mshindi wa walipa kodi binafsi wenye hadhi, wanaitwa high net worth individuals. Huyu ndio mlipa kodi wa hiari zaidi binafsi na mwenye kiasi kikubwa cha mchango wa mapato katika mwaka wa fedha 2023/24. Mshindi huyu amekuwa bora kwa kulinganishwa na walipa kodi wengine binafsi. Tuzo hii inatolewa nawe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mshindi huyo ni Said Salim Awadh Bakhresa. Tunasimama pia, tunaita standing ovation, ama tunasimama kwa heshima kwa mzee wetu Said Salim Awadh Bakhresa. Makofi haya siti mpaka afike jukwani, mpaka ishike tuzo mkononi. Nasikia upande mmoja makofi sisikii, katikati makofi sisikii, upande wa kulia makofi. Tupige makofi ndugu zangu, chakula kinakuja, lakini pia na pia hotuba tamu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo makofi, makofi kwake mzee wetu. Tabasamu ya furaha. Asante sana Brass Band. Picha ya kipekee sana Mheshimiwa baba yetu Mheshimiwa Bakhresa, naona walivyosimama Watanzania hawa wanakupongeza sana. Tupige makofi na tuketi tafadhali. Mheshimiwa Rais, tukamilishe kipengele hiki na mimi ningependa kumkaribisha Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania katika jukwaa hili. Naomba nikukaribishe mwenyekiti wa bodi tafadhali, na pia waziri wa fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, naomba mje katika jukwaa hili mjiunge pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuzo hii maalum, mabibi na mabwana, ni maalum ya Kamishna Mkuu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Serikali ya Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ikiwa ni kuwashukuru kwa kuunga mkono katika uhamasishaji wa ulipaji kodi kwa hiari na kurahisisha ukusanyaji wa mapato kwa mwaka 2023/24. Tuzo hizi ni kama ifuatavyo. Kamishna Mkuu, naomba umkabidhi mwenyekiti wa Bodi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, na mwenyekiti wa bodi atamkabidhi waziri wa fedha kwa ajili ya kukabidhi kwa Mheshimiwa Rais. Tuzo hizi kwanza zinatolewa kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano Wa Tanzania. Makofi, shangwe na vigelegele kwenu mabibi na mabwana. Hii tuzo ya kipekee sana. Karibu kidogo. Mimi navaa miwani. Tuzo mabibi na mabwana, naomba tusimame kwa mara nyingine tena. Si ni kama sehemu ya mazoezi tunakaa sana eh? Tuzo hii imetolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua mchango wako mkubwa katika kutoa dira, miongozo na maelekezo ya kusimamia ulipaji kodi kwa hiari na matumizi sahihi ya kodi zetu wa Tanzania kwa maendeleo yetu. Kodi yetu. Umesikia Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Tafadhali pokea tuzo hii. Hongera sana. Makofi ya rindime ndani ya ukumbi huu. Na hatukai kwa sababu kwa utaratibu huo huo. Naomba tafadhali sana wakati Mheshimiwa Rais anapokea tuzo yake. Wow, makofi, makofi. Makofi unaonaje yakiendelea kwa vile kamishna mkuu, naomba ukabidhiwe na mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, na mwenyekiti wa bodi umkabidhi Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Mheshimiwa Waziri wa Fedha Zanzibar, na kuomba tafadhali ujumuike nasi katika jukwaa hili kwa sababu hii inakwenda kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tumpigie makofi mheshimiwa anapokuja mbele. Uwepo katika picha hii, uwepo katika makabidhiano haya, tafadhali sana, na ipite katika mikono yako pia inavyokwenda kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri, Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Haya. Na mmechagua picha nzuri sana. Tuzo hii imetolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kutambua msaada wako mkubwa katika kusimamia kodi za Muungano Zanzibar. Kodi yetu. Tukabidhi tafadhali kwa makofi yetu tukiwa tumeendelea kusimama. Tafadhali. Tunawaenzi viongozi wetu kwa kazi mahiri. Naomba wanaotuangalia mubashara waafiki na sisi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijawasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi tafadhali mabibi na mabwana. Inapendeza sana.